Hii ni Sanga Media Tanzania ama Sanga Media TZ, na hapa tupo na mzee wetu ambaye ametupokea vizuri kabisa toka tunafika hapa Sanga Media TZ mpaka ujio wa mwenyekiti unawasili hapa, tupo naye. Atajitambulisha kwa majina yake pia na nafasi yake ipi katika chama cha CCM. Karibu mzee wangu.
Mimi naitwa Omari Mohamed Kekova, nikiwa mwenyekiti wa shina namba 1 katika tawi hili la Kinyamwezi B. Tunashukuru leo tumepokea ujio wa mwenyekiti wa serikali ya mitaa kutuletea vifaa kwa ajili ya ujenzi wa tawi letu la CCM la Kinyamwezi B. Tunashukuru, tulikuwa tunapata ahadi kutoka kwa mwenyekiti wetu nzuri tu kwamba matawi yote mimi nitayajenga. Lakini tunashukuru kwa leo kaanzia na tawi letu. Ameonyesha mfano mzuri kwamba kweli mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinyamwezi B ana ushirikiano. Ameamua kwa enzi watu wananchi wake. Tunashukuru kwa hilo. Matofali tumepokea, tumepokea nondo, tumepokea mifuko ya simenti, na sisi tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ampe wepesi katika shughuli zake, kwa sababu tayari kishajiunga na wananchi wake, anajaribu kuwasaidia. Nasema tunashukuru. Hatuna lingine zaidi, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Mlali ni kiongozi wa aina gani?
Mheshimiwa Mlali ni kiongozi wa kiaina yake kwa sababu amekuja, ameahidi kwa maneno. Katika kuahidi kwa maneno sasa amekuja kivitendo. Kwa hiyo yale ahadi zake za maneno zinaonyesha kivitendo. Amefanya vitendo leo. Ametuletea matofali, ametuletea nondo, ametuletea pamoja na nini? Na simenti. Alitoa maneno, sasa hivi katafanya vitendo. Tunashukuru kwa vitendo alivyovifanya. Na sisi tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii kazi iendelee vizuri, na sisi tuko naye pamoja bega kwa bega. Na tunaomba na viongozi wengine waige mfano wa Bwana Mlali, kwa sababu tayari kishaonyesha kwamba yeye alichokiahidi anakifanya. Sasa na wengine kama waliahidi basi wafanye kama anavyofanya yeye. Waigie mfano Bwana Mlali. Hatuna mengine zaidi.
Mzee wangu, bila shaka wewe wakati tawi hili linaanza kujengwa rasmi unaliona.
Ndio. Naliona.
Lilisimama kwa muda wa miaka mingapi kufikia level hiyo ya kuweka linta?
Mimi wastani nimekuja hapa mwaka 2011.
Ndio.
Tuchukulie kwa wastani kwamba kama miaka 10 na ni miaka 14.
Miaka 14.
Hakujawekwa linta.
Na je, mlishawahi kufika sehemu yoyote ya chama kuelezea changamoto mliokuwa nayo zeni wa kuleta majibu mazuri kama alofanya Mheshimiwa Mlali kuleta material hapa katika ofisi yenu hii ya chama ili kukamilisha ujenzi wake?
Nasema chama kinafahamu, viongozi waliokuwepo ambao walikuwa madarakani wanafahamu kama kawaida, lakini huyu kijana wetu amekuja kimitindo mingine tofauti na wengine, kwa sababu wale walikuwa na ahadi tu lakini utekelezaji hakuna. Lakini huyu kaahidi kwa maneno, lakini kakaonyesha vitendo kwamba leo kaleta material kwa ajili ya kutengeneza tawi. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mwenzetu ameweza zaidi kuliko hao wenzake ambao walikuwa wanasema maneno tu bila kutekeleza, kufanya utekelezaji.
Leo hii mzee wangu, unajisikiaje mara baada ya kuona material amekuja katika ofisi yenu hii ya Chama cha Mapinduzi ili rasmi kuanza ujenzi, na nimeona amekuja na injinia Bwana Jafari ili kufanya ukarabati ama ujenzi wa ofisi hii?
Mimi kwanza imekuwa ni faraja kwenye tawi langu la CCM nikiwa kama mjumbe wa shina au mwenyekiti wa shina wa tawi hili, imekuwa ni faraja kwa sababu tawi hili liko kwenye kwangu mimi na mimi ndio mjumbe wako mwenyewe kama kawaida mbele ya halaiki hii, na tumeona kwa kweli imekuwa ni faraja tosha. Kwanza mimi mwenyewe najiona kama kidume kwa sababu naonekana la kwenye mtaa wangu, kumbe niko hivi kama kawaida, au sio?
Unavimba?
Navimba, nimevimba, au sio bwana?
Naam.
Lazima ujionyeshe. Bado sina mengine zile zaidi hapo, lakini tunamwombea dua. Kama akafanya hapa, basi najua kama sehemu nyingine alizoahidi atafanya zaidi, kwa sababu tayari kishaonyesha mfano mmoja mzuri na uhakika kwamba atafanya na mengine sehemu nyingine.
Na ni kiongozi wa kuigwa.
Na ni kiongozi wa kuigwa, na wengine waige mfano wake, wasiseme maneno tu bila utekelezaji.
Mzee wangu asante sana.
Na mimi nashukuru.